Zaidi ndugu zangu, nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye katika kipindi hiki cha awamu ya sita amefanikisha kwa kiwango kikubwa sana kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali mikubwa ya umeme. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi chake, kati ya maeneo ambaye ameyatilia kipaumbele ni pamoja na kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania, hasa wakiwepo wananchi wa vijijini, anahakikisha wanapata umeme wa uhakika. Na jambo hili ndio tegemeo, ndio ajenda yake kubwa, ndio adhima yake, kwamba ifikapo mwaka 2023 vijiji vyote na vitongoji vyote viweze kufikiwa na huduma ya umeme. Lakini nichukue fursa hii niipongeze sana Wizara ya Nishati, namna ambavyo wamelipokea agizo la Mheshimiwa Rais na ambavyo wanalisimamia kwa dhati, na hata leo tunashuhudia maeneo mbalimbali umeme unasambazwa na huduma ya umeme inapatikana hadi vijijini. Niupongeze uongozi wa TANESCO mkoa wa Ruvuma. Na upongeza uongozi wa mkoa wa Ruvuma kwa sababu ukilinganisha kasi iliyopo ni kubwa sana ukilinganisha na miaka kadhaa ya nyuma. Sasa hivi serikali inapotoa fedha nyingi za kutekeleza hii miradi, iwe ya TANESCO yenyewe, iwe miradi ya REA, TANESCO mmekuwa mkisimamia kwa karibu sana na mkiwa wafuatiliaji wakubwa sana. Lakini si hivyo, pale inapotokea changamoto ya ukatikaji wa umeme au katizo lolote, mmekuwa mstari wa mbele kutoa taarifa kwa wananchi kwa wakati, na wananchi sasa wameshazoea kwamba tatizo la umeme likitokea, kwanza taarifa imeshatolewa. Meneja, nakupongeza sana na timu yako. Lakini zaidi ni ile huduma ambayo mmeianzisha hivi karibuni. Huduma ile inamfanya mwananchi asiwe na haja ya kufika ofisi za TANESCO, anatumia mawasiliano. Na ile huduma ambayo mnaita ni Connect, ni huduma ambayo wananchi wa Ruvuma wameifurahia sana.
Connect.
Na mimi kwa kweli wizara naipongeza, taasisi yenu ya TANESCO naipongeza, na kwa kweli mnafanya vizuri sana. Na wananchi wamefurahishwa sana na ile huduma ya Ni Connect ambayo wananchi inawafikia kwa mawasiliano ya simu na kwa muda mfupi wanaunganishiwa huduma ya umeme. Kwa kweli nyinyi mmeadvance sana, nawapongeza sana TANESCO.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha wiki zima kuna mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafanya katika kuadhimisha siku ya huduma kwa wateja. Jambo la kwanza ambalo tumefanya, tuwatembelea wateja wetu na kuwasikiliza. Kwa hiyo tulitembelea wateja mbalimbali wakubwa ambao na kuna nini na kuwasikiliza maoni yao. Tukatoka tukaenda mtaani katika kutangaza huduma za TANESCO, na baada ya kutoka mtaani kwenda kuzungumza huduma za TANESCO, tukaenda kutengeneza huduma zetu za chap chap. Kuna huduma zetu za chap chap ambazo siku hizi tunazo siku hizi. Unalipa hapo hapo, tunakuunganisha umeme hapo hapo. Kwa hiyo haya ni maboresho ambayo tumekuwa tukiyafanya katika wiki ya huduma, na sisi tunashirikia kilele chake hapa. Hasa lengo ni kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zimeboreka. Yule mwananchi wa chini kule asisumbuke kutaka kuunganisha umeme mpaka mjue mjomba au shangazi TANESCO au nani. Tunataka tuunganishie haraka haraka. Tukitaka ana tatizo la umeme na sisi tuishughulikia haraka haraka. Hiyo ndio dhima ambayo tumekuwa tukitembea nayo karibia wiki zima zote katika kusherehekea huduma kwa wateja.
Huduma imeenda vizuri, imeharakishwa, naifurahia pia. Nimeomba umeme, nimelipia ndani ya siku 2. Ni leo nimekuja kuunganishiwa. Kwa hiyo huduma zao zipo vizuri sana yani.